Kwa nini? Anajua thamani yake na anajiamini atanunuliwa. Na wewe uijue thamani yako, ndipo wengine watakujua thamani yako. Kama hujatambua thamani yako, hakuna atakayetambua thamani yako. Kama hujajiamini, hakuna atakayekuamini. Haleluya, haleluya. Namaanisha imani, ili ufanye chochote lazima ujiamini kwanza.
Amina.
Haleluya, kwamba hapa hata kuwe miba nitapita.
Amina.
Ndio maana unapojikwaa unaangukia mbele, maana yake ukiinuka piga matambulo utambuke hivi, sawa?
Amen.
Tuko pamoja watu wa Mungu? Tambuka kabisa yale matambuko makubwa. Haleluya, haleluya. Usikubali mtu kuharibu imani ulionayo.
Amina.
Imani ulionayo unailinda wewe. Hii ni silaha ya pekee iliyoandikiwa toka mwanzo mpaka Ufunuo kwamba zaidi ya yote itwaeni ngao ya nini, ambayo kwa hiyo mutaizima mishale ya moto ya nani? Ya yule mwovu. Hii hapa, simama vizuri, haijalishi unapita kwenye nini, hii simamia hapo. Haleluya. Jiamini kwamba mimi nikiwa kwenye imani ninaweza kutangaza siri za Kristo. Ninaweza kusema kitu na kikatokea, maana ninaye aliye hai.
Amen.
Nina uwezo wa kupindua kama tunavyopindua Ikasandalala. Sasa leo tunaendelea kupindua Masumbwe nzima. Masumbwe nzima, sema pinduka kwa jina la Yesu.
Pinduka kwa jina la Yesu.
Sema Masumbwe pinduka kwa jina la Yesu.
Pinduka kwa jina la Yesu.
Wilaya ya Mbogwe pinduka kwa jina la Yesu.
Mbogwe pinduka kwa jina.
Nisikilize nikwambie jambo moja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna Tanzania wilaya inayosemwa ya washamba na wachawi kama wilaya ya Mbogwe. Ukiwa kule mbele ukikosea wanasema wewe wa Mbogwe ni? Unanielewa vizuri? Au watakuja kusikia mpaka kwenye magazeti. Kuna mambo ya kishirikina ajabu sana huko. Sema tunakataa ushamba kwa jina la Yesu. Tunakataa ushamba kwa jina la Yesu. Tunakataa uchawi kwa jina la Yesu. Mbogwe wapo watu waliookoka kwa jina la Yesu. Biblia inasema Mungu anatafuta mtu mmoja mwenye haki atakayeiponya nchi. Tunaanzia kuponya wilaya yetu ya Mbogwe na mji wetu huu wa Masumbwe kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Na ili huu mji upone, wachawi wote, waganga wa kinyesi, maajenti wa shetani, tunawapindua kwa jina la Yesu aliye hai. Simama. Simama, inua mikono yako hivi. Kusanya nguvu.
Amen.
Naomba kama una imani usiinue, maana unaweza ukavunjwa hapo mkono. Tayari, tayari, tayari hapo hewani watu wamechanganyikana. Hapo hewani wachawi wa eneo hili wamechanganyikana. Wachawi wa Mzambarauni wamechanganyikana. Wachawi wa Nyakafulu huko wamechanganyikana. Wachawi wa Iponya wamechanganyikana. Wachawi wa huko Miembe Mitatu wamechanganyikana. Hebu anza kuzungusha, anza kuzungusha. Alafu sema tunapindua, sema tunapindua, sema tunapindua. Haya, piga chini kwa jina la Yesu, tunapindua kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amen. Hebu wengine wanyoshe huku mashariki, na wengine wanyoshe kaskazini, na wengine wanyoshe magharibi, na wengine wanyoshe kusini. Alafu tamka maneno kiroho roho. Unataka Mungu afanye nini juu ya mji huu kwako na kwa wengine? Ianzie kwako. Mungu afanye nini? Sema Mungu afanye nini? Usiache kusema Mungu aokoe watu, lakini useme pia na uchumi. Kote huko kamata uchumi, kote huko wateja wanaotoka huko wakamate kwa jina la Yesu. Unazo nguvu umepewa, na silaha umepewa, na silaha umepewa. Tunatamka, tunatamka baraka zote, baraka zote zikuje, baraka zote zikuje. Sema zije kwa jina la Yesu. Alafu sema nazipokea. Weka kifuani pako, sema nazipokea, nazipokea kwa jina la Yesu, nazipokea kwa jina la Yesu. Piga makofi na vigelegele kwa Yesu. Amini ya kwamba umekwisha kupata. Kazidishe kazi, fanya kazi kwa bidii. Mungu atabariki, atainua na wengine watakupa fursa za kazi mpaka utashangaa.
Na hiyo pokea kichuo, pokea kabisa moyoni mwako na uiandike tarehe leo tarehe 13. Haitapungukiwa. Sema amen. Naomba watu wote tuinue mikono juu sasa. Baba Mungu, nakushukuru kwa ajili ya watoto wako. Asante kwa ajili ya neno hili, libariki. Wanapotoka mahali hapo, uwe pamoja nao, uwalinde, uepushe na ila za shetani, roho za kisasa zina mamlaka. Baraka walizopokea zote Mungu zikawe ndani yao, na wale watu ambao walikuwa waokoka wapokee kuokoka kuanzia leo. Kwa jina la Yesu nimeomba, tuseme amen. Tunaomba wimbo hapo wa kutawanyika, na Mungu awabariki. Au kuna mtu ana neno? Okay, tupe wimbo.
Kabla ya kukutana na watu, nenda mbele za Mungu. Kabla ya kwenda mbele za watu, kutana na Mungu. Kabla ya kukutana na watu, nenda mbele za Mungu. Kabla ya kwenda mbele za watu, utapewa uwezo wa kufanya ambayo wanadamu wengine hawajawahi kufanya. Wanadamu wengine hawajawahi kufanya. Utapewa upako wa kufika ambapo wanadamu wengine hawajawahi kufika. Wanadamu wengine hawajawahi kufika. Wamkumbuka yule mganaji mwenye majivuno, au waweza mwita Goliati jeuri. Wamkumbuka yule mganaji mwenye majigambo, au waweza mwita Goliati jeuri. Kila siku mchana na usiku aliwakejeli taifa Israeli kwa makelele, maneno magumu. Kila siku mchana na usiku aliwakejeli taifa Israeli kwa makelele, maneno maneno. Nchi nzima ilimwogopa Goliati, hata mfalme hakujua afanye nini. Nchi nzima ilimwogopa Goliati, hata mfalme hakujua afanye nini. Kumbe Mungu wa Israeli asiyelala aliyaona maneno ya jeuri. Kumbe Mungu wa Israeli asiyelala, aliyaona majivu na Goliati, aliyaona maneno ya jeuri, aliyaona majivuno na matukano. Ndipo Bwana wa vita kamtuma Daudi anyamazishe kelele na maneno ya Goliati. Ndipo Bwana wa vita kamtuma Daudi akomeshe jeuri na majivuno ya Goliati. Katikati ya wengi waliokata tamaa.
Amen, amen. Mungu awabariki, muwe na amani. Lakini kanisa, mnaonaje? Mama sangezifuata na tukazichomea hapa. Eh? Nichoma, hebu usiondoke, hebu wawai, waende na mtu wawai. Hebu nendeni. Muwai, baada mnenda mlete.